Maneno 10 yanayohusu wakati. 10 time expressions and words in Swahili. Sawa, that you need to know. Sawa, karibu. The first one, sasa. Sasa means now. Sasa, now. When someone asks you, unafanya nini sasa? Unafanya nini sasa? What are you doing now? You tell him or her what you're doing. Like, ninacheza, ninasoma, ninacheza, ninasoma, ninaimba, ninachora, ninalala, ninatazama televisheni. Sawa. Sasa, it also being used as a slang word. So sasa, when someone just tells you, when you tell someone sasa, it means how are you? He or she will reply poa or fiti or freshi. Sawa. So when you're talking about slang words there, you tell someone sasa, he or she replies poa or freshi or fiti. All same means I'm fine. Sawa. Sasa hivi means just now or at the moment. Unafanya nini sasa hivi? What are you doing just now or at the moment? Sawa. Unafanya nini sasa hivi? You can say ninakuja sasa hivi. I'm coming just now. Ninakuja sasa hivi. Ninaondoka sasa hivi. I am leaving just now. Okay. Ninaondoka sasa hivi. Sawa. Let's go to the second word. Mpaka. Mpaka. Mpaka means until. Mpaka, until. We have another word that means the same, that is hadi. Hadi. So we have hadi and mpaka. Hadi means until, mpaka means until. Sawa. And this word mpaka has two meanings. The first meaning is until, and the second meaning is boundary or border. Sawa. So let's consider these examples. Tulilala hadi asubuhi. Tulilala hadi asubuhi. We slept until morning. Another example. Tulikula hadi tukashiba. Tulikula hadi tukashiba. We ate until we became full. Similarly, you can say tulikula mpaka tukashiba or tulikula hadi tukashiba. Same, same. Let's go to the third word. Tangu. Tangu. Since. Since. Tangu. Since. Mtoto alilia tangu asubuhi. Mtoto alilia tangu asubuhi. The child cried since morning. The child cried since morning. Mtoto amekuwa akilia tangu asubuhi. The child has been crying since morning. Mtoto amekuwa akilia tangu asubuhi. Sawa. Kabla ya. Kabla ya. That is before. Kabla ya. Niliomba kabla ya kulala. Niliomba kabla ya kulala. I prayed before sleeping. Niliomba kabla ya kulala. Sawa. Alikunywa chai kabla ya kuondoka. Alikunywa chai kabla ya kuondoka. He took tea before leaving, or he drank tea before leaving. Sawa. The fifth word. Baada ya. Baada ya. After. Baada ya. After. Tulikula baada ya kuogelea. Tulikula baada ya kuogelea. We ate after swimming. Tulikula baada ya kuogelea. Baada ya dhiki faraja. Baada ya dhiki faraja. Baada ya dhiki faraja. So this is a Swahili proverb. Baada ya dhiki faraja. It means after hardship there is relief. After hardship there is relief. Baada ya dhiki faraja. When someone is suffering, you can just tell him or her, baada ya dhiki faraja. When someone is struggling to do something, you can motivate him or her by saying baada ya dhiki faraja. Baada ya dhiki faraja. When you have been doing something with difficult and finally success lands on you, you just congratulate yourself by saying kwa kweli baada ya dhiki faraja. Truly after hardship is relief.
The sixth word, kila wakati. Kila wakati. Every time. Abdulkarim hapendi kuongea kila wakati. Abdulkarim hapendi kuongea kila wakati. Abdulkarim doesn't like to talk every time. Abdulkarim doesn't like talking every time. Sawa. Yeye hupenda kutabasamu. He likes smiling. Utafiti unasema kuwa tabasamu huongeza umri wako. So ukipenda kutabasamu, basi maisha yako yatakuwa marefu. Sawa. Tabasamu, smile, eh? The seventh word, wakati wowote. Wakati wowote. Anytime. Sawa. Rais atawasili wakati wowote kutoka sasa. Rais atawasili wakati wowote kutoka sasa. Sasa tunyamaze, rais atawasili wakati wowote kutoka sasa. Sasa tunyamaze, rais atawasili wakati wowote kutoka sasa. Let's keep quiet, the president will arrive anytime from now. Sawa. Rafiki yangu hunipigia simu wakati wowote. Rafiki yangu hunipigia simu wakati wowote. The eighth word. Baadaye. Later. Baadaye. Later. Later. You know, later, later, later and another time. Sawa. But leta in Kiswahili, it means bring. Sawa. So this is just, I'm adding to your vocabulary. Leta in Kiswahili means bring. So leta chakula, bring food. Leta maji, bring water. Sawa. Leta. So when you are talking to someone and you want to leave, you can excuse yourself by saying, "Samahani, nina shughuli sasa, tutazungumza baadaye." Samahani, nina shughuli sasa, tutazungumza baadaye. Samahani, nina shughuli sasa, tutazungumza baadaye. Excuse me, I am busy now. I am busy now. We will talk later. Sawa. Another example. Alionekana siku mbili baadaye. Alionekana siku mbili baadaye. The ninth word. Wakati mmoja. Wakati mmoja. One time or once upon a time. It is also used when making stories. Wakati mmoja, jirani alimtembelea Nasruddin. Wakati mmoja, jirani alimtembelea Nasruddin. One time, a neighbor visited Nasruddin. The last word on the list, nadra. Nadra. Nadra is rare. Sawa, rare. Rare. Ni nadra kwangu kulala mapema. Ni nadra kwangu kulala mapema. It's rare for me to sleep early. It's rare for me to sleep early. Ni nadra kwa mwalimu kuchelewa. Ni nadra kwa mwalimu kuchelewa. It's rare for the teacher to come late or to be late. Sawa. That's all for today's lesson. If you enjoyed this lesson, don't forget to give the thumbs up. And if you have understood today's lesson, kindly use one of the words that we have learned today in the comment section below. Sawa sawa. Kwaheri. Kwaheri.